Walladhina ma'ahu ashiddahu 'ala al-kuffar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Watukufu wa Islam, tuko katika hadhara ya kumsifia kipenzi chetu Nabii Muhammad. Kila aliyekuja hapa amekuja kwa ajili ya mapenzi. Kuna watu wanawasifia watu wasiyekuwa na maana, lakini huyu mzee aliyetufanya tukusanyike hapa na ndiye atakuwa muombezi siku ya Kiyama. Nataka nikuombeni leo kwa sababu ni siku adhimu, basi tuifanye hii siku iwe adhimu. Waislamu, kila mtu hapa atakuwa responsible siku ya Kiyama. Kila mtu, Uislamu umeufanyia nini? Kila mtu mmoja wetu, kila mmoja wetu atakuwa responsible. Kwa nini nimesema hivi? Huu Uislamu ni tunu aliyetutunuku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani wewe ukiwa Muislamu unatakiwa ujivune, uwe na uhakika kwamba moto wa Jahannam na mimi utakuwa mbali na mimi. Kuna bwana mmoja, mashekhe, naomba mnisikize vizuri hapa. Nyie mashekhe tunayempenda Mtume, naomba mnisikize vizuri. Leo sina muda leo kwa sababu mna kazi nataka kufanya. Bwana mmoja alikuja uwanja wa Taifa pale miezi kama mitatu imepita, akakusanya umma wa Temeke, kina baba kina mama. Lakini kabla ya hapo aliwakusanya pale karibu na msikiti wa Al-Hadi kwenye leo uwanja kabla hujajengwa ule. Umma uliokusanyika pale ulikuwa ni umma wa Kiislamu. Walikwenda kaka zetu pale, wadogo zetu, dada zetu, shangazi zetu. Kila aliyetoka pale alitoka na chupa ya maji, chupa na mafuta ya upako. Yaani Muislamu amezaliwa Muislamu, anaenda kuchukua maji ya mtu, hata kuoga janaba hajui. Yaani mtu kazaliwa Muislamu anaenda kununua maji kwa mtu, hata dua ya kuingilia chooni hajui. Inna lillahi, tumeumia. Na kina dada yetu, dada zetu wa Temeke, Mbagala, kila siku wanapanda mabasi wanaenda Kawe huko, wanasema tunakwenda kwa Mtume Mwamposa. Eti Mtume Mwamposa, inna lillahi. Mungu anaweza kuleta Mtume Mnyakyusa? Yaani Allah hasa huyo aliyeumba mbingu na ardhi atulete Mtume Mnyakyusa, basi dunia imeisha. Mtume Mnyakyusa. Mashehe, sikizeni vizuri. Na mashehe ili hawaliongelei, wanamuogopa yule mtoto. Yule mtoto kaingia Dar es Salaam yule, Kaingia na bukta na mfuko wa rambo, picha zake tunazo. Wakati huo bado hajawa mtume, wahaya hujamshukia. Sasa hivi yule bwana ana gari kama 10 hivi, kila gari ni milioni 100 kama na 50, milioni 200, ipige mara 10. Hela za Waislamu zimenunua gari zile, hela za maji na mafuta. Mi leo nimeitwa kuja kuichangishia hii madrasa, si ndio shekhe? Naam, si ndio eh? Hii hapa madrasa hii wanasoma watoto wetu hawa, wajukuu zetu hawa. Hivi Temeke hamna matajiri wa kujenga hii madrasa? Temeke tajiri mwenye milioni 200 300 hakuna wa kujenga hii madrasa. Katika watu wenye kibri hakuna kama Waislamu. Na laiti tungekuwa na moyo kama walivyokuwa nao Wakristo, Waislamu wote peponi, wote wale wanajua kutoa. Niliona wiki mbili zilizopita Moshi, kuna mchungaji mmoja kaingia, wanajenga kanisa, kasema maneno matatu tu: leo nimemuota Yesu. Neno la kwanza hilo. Neno la pili, na hapa yupo amesimama katikati yenu, nyinyi hamumuoni, namuona peke yangu. Neno la pili. Neno la tatu akawaambia, amewaoneni nyinyi nyote mna pesa. Yaani kachangisha mpaka anateremka ana milioni 800. Milioni 800. Maneno matatu tu. Kamuota Yesu, yeye kamuona, wengine hawajamuona, na anajua waliingia kanisani wana pesa. Gari zilizopaki nje huko milioni 200, milioni 300. Mtu anaweka milioni 100, milioni 50, milioni 20, milioni 30, mpaka anakusanya milioni 800. Msikitini siku ukichangisha namna hiyo, kiyama siku hiyo hiyo. Kwanza wale kuja kuswali na magari wote watatoka, watakuacha peke yako. Sasa tupeane leo taarifa. Kila mtu atatoa maelezo, pesa aliyoipata, kaipata vipi, kaitumia vipi. Mambo haya ndio ya kufanya haya. Ikajengwa hii madrasa, mtoto akasoma akahifadhi, hata kama we sio mwanao, amehifadhi juzu 30, yeye naye akaja akasomesha, alafu na yule aliyemsomesha akaja akasomesha. Basi we uko kaburini, thawabu zote hizo unazo mpaka kiyama kinasimama. Lakini hii huwezi kuamini, you don't believe, huwezi kuamini. Unajua kama hizi ni hadithi tu, haya maneno ya kupita tu, maneno ya uongo uongo, huyu tunayempa atatudhulumu. Unajua Waislamu wengi wajanja wanajua akitoa hela anadhulumiwa. Tena katika watu tunajua kupenda Waislamu tunaongoza kwenye ball, football tupo sisi, sijui nini tupo sisi, taarabu tuko sisi, sijui hawa watoto wanaimba imba hawa sijui bongo flavor, Wakristo wachache, wengi mnawajua sisi. Tena wanajifanyaga wengine na wao eti siku na wao eti na wanatarishaga maulidi, wakimaliza wanapiga bongo flavor. Ni sisi hapa tunajifanyaga wajanja sana. Sasa leo naamweni kukuchangisheni mimi, hamnipi pesa kwa ajili ya madrasa. Sio lazima utoe, la ikraa fi dini, hakuna kumlazimisha. Allah akasema hakuna kumlazimisha mtu. Unataka unatoa, utaki unaacha. Kwani lazima? Kwani lazima? Sio lazima.
Unaitengeneza nafsi yako. Watu tunachangia harusi, tunachangia harusi, tunachangia nini, linapita daftari, watu wanachangia mpaka mtu anaoa, lakini wakati wa shughuli we haupo, lakini harusi umechangia. Mmemwona huyu Shekhe Othman Michael, mdogo wangu huyo, huyo anataka muombee dua, katoka mbali. Huyo hakuwa Muislamu, huyu alikuwa Mkristo. Angalia vitu anavyovipiga hapa, wengine hatuviwezi hapa. Kuna mtu mmoja alijifanya Muislamu akamwambia wasalimie, wasalimie Waislamu, badala ya kusema salamu alaikum wa rahmatullahi akasema salamu alaikum wanawake wenzangu. Yani hajui uoga, hata Waislamu wenzie anawaogopa. Anasema mimi sijasoma lakini hunidanganyi. Yani hajasoma lakini humdanganyi. Nikuombeni wapenzi wa Allah, tumchangie Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi nimeanza kuhubiri mwaka 1983. 1983 nilikuwa nafanya kazi railway, nikaacha. Mnajua kilichoniachisha kazi railway? Yule bosi wangu nimemkuta siku moja kaweka sanamu mle ndani, anaabudu sanamu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, kafanya hivi. Siku hiyo hiyo nikaresign. Nikasoma mimi miaka miwili mitatu, nikaanza kuhubiri dini. Alhamdulillah, pesa sina, lakini kusema najua. Kusema na Wagalatia, wallahi wa billahi, niletee Wagalatia wa nchi nzima hii. Wallahi na hapa na Allah anajua, niletee wote na wamudu, tena dakika 20 nyingi. Lakini angalia, hela sina, lakini kusema hakuna anayeniweza, na wao wanajua. Yaani wale hata wakiwa wanaimba kwaya, bwana tupeleke, nikitokeza tu utasikia nyamazeni, shetani kaingia. Wananitaka shetani, wananitaka ibilisi. Yule Polycarp Pengo mwaka 1993 nilikuwa nafanya mkutano hapa kwenye msikiti wa Alhadi pale hapo Temeke mwisho. Wakapanga mpango wa kuja kunikamata na wenzangu, na wakanihukumu miaka 4 nikafungwa bila sababu. Kwa sababu ya nini? Namtangaza Allah. Pesa sina, lakini natumia uhai wangu na nguvu zangu ili hata siku moja ipatikane sababu kwamba shekhe alipigania dini ya Allah. Aliyenifunga alikuwa anaitwa Project Rugazia. Aliyekuja kunikamata nyumbani alikuwa anaitwa Elias Mahenge, alikuwa RCO hapa. Kaja kunikamata saa 8 usiku, kaniambia Mazinge, tunakupeleka jela kwa sababu umevunja bucha na wewe ndio uliyeiba mzani wa nyama ya nguruwe. Na kuambieni maneno haya muone nilipotoka, muone nilikotoka, na sijakata tamaa. Nitakuja kukata tamaa mwisho kabisa. Sina nguvu, uzee ushanikuta, hata kusema siwezi, ndio naacha. Ili mradi niko hai na mimi mniombee dua. Wenzangu nilikuwa nao wote wametangulia akhera. Yahaya Hosea alikuwa msomaji wangu, Ustadhiriko, Mohamed Mkagire, Imani Petro, Kasim bin Juma, hao wote watu tulikuwa nao, watu wa harakati, wako akhera, lakini wameacha athari katika nchi hii.
Sisi ndio tuliyebuni maandamano. Sisi ndio tuliyebuni maandamano ya wanafunzi kuvaa hijabu. Mimi niliongoza maandamano. Wakati ule waziri wa elimu alikuwa Kapuya. Tukamwambia Kapuya, usitukorofishe, tunaandamana watoto wetu wavae hijabu. Mpaka leo wanavaa hijabu. Sisi kila mtu apiganie katika nafasi yake. Kila mtu apiganie katika nafasi yake. Kulikuwa na mkutano hapa Temeke juzi. Kuna muhuni mmoja akapanda akasemaje? Si tunakula nguruwe na Waislamu na tunakunywa pombe na Waislamu. Hapa kuna mtu alisimama hapa. Huyo mtu alitoroka nchi karudi kaanza kututukana kwamba si tunakunywa naye pombe. Yule unajua ni muhuni. Wewe umekunywa pombe na nani? Kila anayekunywa pombe, anayekula nguruwe si Muislamu. Muislamu huwezi kumwona kwenye pombe na nguruwe na mambo mengine. Katukana Temeke hapo na Waislamu mko kimya. Kasema mnakaa mnatetea tetea hijabu, mnatetea tetea ushungi na kanzu. Anamtukana Mama Samia. Mama Samia si ndio mvaa ushungi? Mimi nimemjibu msikiti wa mtu akamwambia uishie hapo hapo ukome. Hijabu Mama Samia hajabuni. Hijabu Mwenyezi Mungu ndio ameamrisha wanawake wavae hijabu. Uishie hapo hapo. Tutakufanyia dua wewe utakimbia tena nchi. Hawa wanataka kujibiwa, wasilete uhuni kwenye dini. Bora mchezane, mtukane siasa zenu huko huko, lakini kwenye mambo ya dini mtuache. Hakuna Muislamu aliyosema, hakuna. Ukiingia kwenye YouTube ukiweka Mazinge Mwamposa utaona ziko kama 8. Mimi namkanyaga kwa Mwamposa tu. Mimi si niliwaambia nyie kama nyie mitume mpo, alafu mitume wote wako Kinondoni. Mitume wote wako Kinondoni wote. Yaani leo wilaya ina balaa, ina mitume hiyo balaa. Mtume wa Kipisile, mwa Kipimpiti, mwa Sojile, sijui kuna mtume mmoja sasa hivi Moses Feza. Yaani yeye kazi yake ni kuweka hela, mtume wa pesa. Tukae kimya tu. Tukae kimya tu. Adhabu ya Mungu inapokuja haiwakumbi wale waliofanya mabalaa na wale waliyekuwepo wakakaa kimya. Kuna mzee mmoja alikuwa Dundani hapa, wilaya Mkuranga hapa, miaka kama 9 kama sikosei. Yeye naye njaa ikamponza. Siku moja kalala, kawaambia wale waumini wanemfuata wale, nimemuota Jibrili, kaja Jibrili kwenye dari akaniita ya Musa, nikaitika Rabeka. Akanambia kuanzia leo wewe ni mtume. Mimi nikamwambia wewe mzee, njaa itakuua. Wewe Jibrili aje? Jibrili anaweza kuja kwa mdengereko, acha njaa. Yuko Dundani hapo. Kishki akaenda, Kishki alikwenda akamfuata Kishki alikwenda. Yaani mtu njaa mpaka anabuni kapewa utume. Njaa mbaya sana mjue. Na katika vitu vitakavyowapeleka watu motoni kwanza njaa. Yaani sisi eti tuache kuelekea Maka, tuelekee Mkuranga kwa mtume mdengereko. Ana chale alafu kavaa msuli. Mtume anaweza kavaa msuli? Njaa mbaya. Mimi nataka nikuombeni leo mashehe wangu, kila aliyekuja hapa atoe alichokuwa nacho. Inawezekana leo, kesho ikawa ni siku yako ya mwisho kukaa duniani. Inawezekana, haiwezekani? Sijasikia jibu. Inawezekana, haiwezekani?
Ngoja nikuulizeni swali. Hili swali nakuulizeni, hata mtoto wa